Nani huyo? Yupo Jamhuri?
Uzoefu uko kwenye katiba mama. Katiba ndiyo yenye uzoefu, imetuamuru kwamba watu waombe. Kwa maana hiyo sioni mzoefu zaidi ya katiba, na chama kimeona wanachama wake wote ni wazoefu, ndio maana wametutangazia wa haki, uongozi wa usawa, uongozi wa kujali wajumbe wake. Niko tayari kuwatumikia, sio kuwaongoza kama kuwaongoza. Mimi nataka kuwa mtumishi wa bunge. Jana mimi tangazo nimeliona saa 2 usiku na ninakotoka ni mbali, nimetembea kwa kilomita nyingi. Nimetoka Uyole saa 9 usiku. Ndio, nimefika hapa saa 8. Kwa nilipofika hapa control number wakasema system inasumbua. Kwa nimehangaika sana kulipia, lakini nimeshafanikisha, namshukuru Mungu.
Nilikuwa nayo, ndio maana niliingia kwenye kinyang'anyiro cha ubunge. Nilishika nafasi ya 5 kule Tanga katika wagombea 27 kwenye jimbo la Mkinga. Matarajio yangu ilikuwa nikipita nije nigombee hii nafasi, lakini kwa sababu miongoni mwa sifa za kugombea hii nafasi si lazima uwe mbunge, kwa nikaona nitumie nafasi kwa sababu nia nilikuwa nayo tangu awali. Pia ni kuonyesha mabadiliko baina ya kilichopita na kijacho. Mabadiliko yanayotarajiwa kupatikana ni yale ya kuhakikisha bunge linakuwa na power ama nguvu ya kuweza kuisimamia na kuikagua serikali katika matumizi yake, lakini kuelekeza vile vitu ambavyo bunge inapitisha serikali kutekeleza. Kwa hiyo ni mambo ya ufuatiliaji na mambo ya kusimamia ambayo kimsingi ndio vitu vinavyohitajika katika kuwa organize wa bunge pamoja, kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda kwa spidi, kwa sababu rais spidi yake ni kubwa sana. Ukiangalia katiba, ukiangalia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025, kurasa zake zimeongezeka tofauti na ilani ya mwaka 2015-20. Maana yake ni nini? Maana yake ni kuwa kunahitajika kasi na spidi kubwa zaidi katika kuhakikisha kwamba ile ilani inatekelezwa ndani ya miaka 5 ijayo na inakwisha, kitu ambacho kinahitaji spidi sana pale bungeni. Hilo ni jambo ambalo tunaliweza na halitusumbua.
Nimepata hamasa ya kutumikia chama changu cha Mapinduzi pamoja na kuitumikia nchi yangu kama mzalendo. Nia na madhumuni ni uzalendo, kulingana na kazi ambazo za awamu ya tano zimekuwa zikifanywa na mwenyekiti wetu taifa Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye ni rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama. Amekuwa akifanya miradi mikubwa ambayo imekuwa ikifanya Watanzania wote wawe na mwemko wa kuitumikia Chama cha Mapinduzi. Mimi nia na madhumuni nilikuwa nahitaji kugombea nafasi ya uspika tokea jana, lakini nilichelewa. Nilipopata taarifa kwamba katibu wetu, katibu mkuu Mheshimiwa Bashiru ametuongezea muda, ikawa ni jambo jema sana kwamba bado nina nafasi ya kuweza kuwatumikia Watanzania na wana CCM wenzangu. Katika jimbo langu la Kibamba ni katika nafasi ya uteuzi, kura zangu hazikutosha. Nilikuwa na nafasi, niliomba nafasi na tulikuwa wabunge wateuliwa 176 na mimi nafasi yangu ilikuwa ni ya 31. Ndio. Natarajia bunge la viwango la kutenda kazi, la utekelezaji, la kuchapa kazi kwa vitendo. Watanzania wana shauku ya kuona vitendo vinafanyika katika serikali ambayo itaundwa. Mimi ni banker. Mimi ni banker by profession. Ni mhudumu wa fedha katika taasisi za fedha. Nimetumikia katika nafasi hiyo kwa muda wa miaka 18 katika taasisi za fedha. Nina uzoefu wa kutosha na utawala. Na nimekitumikia chama changu cha Mapinduzi katika nafasi ya jumuiya ya wazazi, katibu wa utekelezaji.